Nyimbo ya Harmonize ya BedRoom, moja kati ya nyimbo ambayo inapatikana kwenye albamu yake ya Afro East, imeweza kufutwa kwenye platform ya YouTube, na kumekuwa kuna mazungumzo mengi sana baada ya nyimbo hii kuweza kufutwa. Kila mmoja amekuwa akijiuliza ni kwa nini nyimbo hii hapa imeweza kufutwa kwenye platform ya YouTube, na ukiifuatilia vizuri ni nyimbo ambayo haina tatizo kabisa, hajakopi, nyimbo ambayo beat yake iko clean kabisa, inaonyesha wazi producer aliweza kusimamia mchongo mzima na mambo yote yakaenda sawa. Lakini pia kama unakumbuka, album ya Harmonize imekuwa na sakata la kufutwa pia kwenye platform ya YouTube. Awali iliweza kufutwa na baadaye ikaweza kurudishwa. Lakini pia Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakikutana sana na changamoto hizi za kufutiwa nyimbo na vitu kama hivyo. Unakumbuka Uno ni moja kati ya nyimbo ambayo na yenyewe iliwahi kufutwa kwenye platform ya YouTube, na ni nyimbo yake ya kwanza baada ya kutoka kwenye label ya WCB aliweza kuiachia, lakini baadaye ikaweza kufutwa. Sasa hizi hapa ni baadhi ya sababu ambazo huenda zikawa zimesababisha nyimbo ya Harmonize kuweza kufutwa kwenye platform ya YouTube. Tunafahamu kwamba Harmonize ameifanya video katika ukubwa fulani hivi, na ni moja kati ya video ambayo ukiitizama kuna vitu ambavyo havijawahi kuonekana kabisa kibongobongo, yani jinsi ambavyo wameweza kuishoot hii video, jinsi ambavyo wameweza kucheza ndani ya video ni vitu ambavyo Watanzania wengi hawajawahi kufanya. Harmonize ameweza kumtumia video queen Nicole ambaye ni moja kati ya video queen ambaye ana shape lake la maana na vitu vingine kama hivyo. So ukitizama vizuri unaweza ukawa unaona mavazi ambayo ameweza kuyatumia mwanadada Nicole, lakini pia action, yani vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya kwenye video hiyo ni vitendo ambavyo vina ushawishi fulani hivi katika namna moja ama nyingine, ushawishi wa kingono na vitu kama hivyo. Kwa sheria za YouTube ni kwamba kama kitu kinakuwa kina sensitive, unajua kama kitu ambacho labda kinaweza kikawa design kama kinavunja sheria zao, wanaweza wakafanya hivyo. Lakini sitaki kwenda sana kwa upande wa YouTube. Ukirudi nyuma, video hii inaonyesha kwamba iko private as you see kwenye account, baadhi ya account ambazo Harmonize amekuwa akizitumia kuposti albamu yake ya Afro East, inaonyesha kwamba aliyeiposti hiyo nyimbo yani ni Harmonize, lakini pia iko private kwa sababu haipatikani tena, iko private, haijafutwa kabisa. Sasa kuna sababu zingine ambazo huenda zikawa ni sababu za taratibu za nchi yetu ya Kitanzania. Tunafahamu kwamba BASATA waga wanasimamia mchongo mzima wa taratibu za kisheria, mambo ya kimaadili kwa wasanii ambao wanakuwa wanavunja maadili na vitu kama hivyo. So huenda BASATA labda wamejaribu kuitizama hiyo nyimbo na kuona kwamba haifai kuwepo na nyimbo ambayo labda inapindua maadili ya Kitanzania kwa namna moja ama nyingine, watu wengine wamewaza kwa upande huo. Lakini pia ukifikiria kwa makini zaidi, ni nyimbo ambayo ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja alizungumza la kwake na kila mtu alitamani kufahamu Harmonize amefika kwenye level zingine kabisa, na kulikuwa kuna chachu fulani hivi ya kuona kile ambacho kimeweza kuonekana kwenye video hiyo, na wengine walitamani kufahamu hata kama kuna ukweli wa Harmonize kuweza kutoka kimapenzi na mrembo huyo Nicole. So kiukweli ni kwamba nyimbo imeweza kufutwa kwenye platform ya YouTube, lakini haijafutwa, imewekwa private kwa jinsi ambavyo inaonyesha kwenye baadhi ya platform ambazo aliwahi kuziposti, na wengi wanauliza tatizo ni nini, lakini kwa kuguess tu labda inaweza ikawa BASATA wameingilia kati au kuna kitu gani kingine ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu nyimbo iko clean, beat iko clean, lakini kwenye upande wa video ndo watu wengi wamekuwa na wasiwasi sana kuhusiana na video ambayo imeweza kuonekana kwenye BedRoom, yani matendo, mavazi ambayo ameweza kuyatumia mwanadada Nicole, labda inaweza kawa ni changamoto ambayo imesababisha video hii hapo kuweza kufutwa. Lakini pia ukirudi kwenye udaku udaku huku, watu wengi wamekuwa wakizungumza bwana, unajua Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akikutana na maswaibu makubwa makubwa kama haya, yani toka ametoka kwenye label ya WCB amekuwa akizungumzwa, amekuwa akikutana na majaribu na vitu vingine ambavyo huenda vinakatisha career yake ya muziki na huenda vinakwamisha mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Ukiangalia kwa ukaribu zaidi, nyimbo hii ilikuwa inakaribia viewers milioni 2, yani ilikuwa inakimbia sana kutokana na kwamba ni nyimbo ambayo watu wengi wameipenda. Kila mmoja ukizungumza naye anakuambia kwamba naikubali BedRoom, yani kila mmoja alikuwa anaipenda nyimbo ya BedRoom na video yake ambayo aliweza kuiachia. So kumekuwa kuna mazungumzo mengi sana, mijadala imekuwa ni mikubwa sana kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea punde tu kwa video ya Harmonize ya BedRoom kuweza kupotea ghafla kwenye platform ya YouTube, ambapo watu wengi wanakuwa wanatumia sana kuangalia nyimbo za wasanii na vitu vingine kama hivyo. Wewe pia unaweza ukajaribu kusearch BedRoom ukahakikisha kwa upande wako, lakini pia kama ulishawahi kuipakua jaribu Kuiangalia mara mbili mbili uone ni tatizo gani ambalo limesababisha Harmonize aweze kutolewa nyimbo yake hii ya BedRoom kwenye platform ya YouTube. Lakini pia katika masuala ya kidaku, as I told you, watu wamekuwa wakizungumza kwamba labda upande wa pili ndio wameanza kumpiga vita na nini, lakini kama pia unakumbuka hata Uno ambavyo iliweza kufutwa, watu walizungumza haya maneno na kusema kwamba huenda upande wa pili wameweza kufanya figisu figisu ili nyimbo ya Uno ya Harmonize iweze kufutwa na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo tuliona Harmonize alipambania hilo swala na akaweza kuirudisha nyimbo hiyo. Vipi kuhusiana na BedRoom, kuna tatizo gani, kitu gani ambacho kimeweza kutokea? Kila mmoja amekuwa na sitofahamu na kila mmoja anatamani pia kufahamu. So kwa Harmonize hatujui ni kitu gani ambacho kimeweza kumkuta, lakini kikubwa ni kwamba video yake imeweza kufutwa. Labda atatuambia ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea na nyimbo hiyo ikaweza kupotea ghafla kwenye platform ya YouTube. Tunasubiri kwa hamu sana tamko lake, na pia hizo ni sababu chache tu ambazo mimi nahisi ndio zinaweza zikawa zimesababisha nyimbo ya Harmonize kuweza kufutwa kwenye platform ya YouTube. Kikubwa ni wewe kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Bongo Touch, ukisubscribe utakuwa mjanja wa kwanza zaidi kupata